Halo halo, leo na siku zote hapa ni ndani ya CB Media TV 254 na hii ni Sauti ya Sanaa. Hapa ndo tunazungumzia ishu za usanii zote, wasanii ambao ni ibuka, wenye washafika level ya wastani kwenye game na wenye washafika top kwenye game. Kwenye set ni Double B Jose, na hii leo niko na mgeni. Mgeni mwenyewe nani? Nazungumza kuhusu Abdaza. Abdaza.
Abdaza wa Mapedi.
Abdaza ndani ya nyumba. Karibu ndani ya CB Media TV 254.
Yes. Nashukuru sana.
Yes.
CB Media imekuwa sasa kaa nyumbani.
Hapa ndio nyumbani kwa wasanii bwana.
Nimeona kazi.
Yeah.
Iko sawa.
Kabisa kabisa kabisa.
Iko sawa.
Mimi nakujua kama Abdaza. Ambia mtazamaji unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Abdaza. Hiyo ndio street name. Original name ni Abdalla Ali. Abdaza ametokea Kakamega. Abdaza ni content creator. Abdaza ni songwriter. Abdaza ni film producer pia. Na is the most paid content creator in Kakamega.
Napenda hiyo introduction yako.
Yeah.
Ni Abdaza ndani ya nyumba. Yes, ni issue na matters sanaa. Abdaza, tuanze mziki, tuanze content creator, tuanze wapi?
Yes.
Ama kwa film director?
I'm ready. Niko tu tayari kila mahali utaguza.
Tuanze kwa mziki, tuanze kwa mziki.
Yeah.
Album inakuja, song mpya inakuja, ama tuna expect nini?
Okay. Kuna ngoma inakaa, siwezi sema ni album. Sijui kama naweza kutajia watu wako ndani.
Haina noma. Hapa ni nyumbani kwa wasanii bana.
Kuna ngoma inakuja, kuna huyu kijana anaitwa Mistari Mbaya na Tricky. Kuna hao jamani nimebonga nao. Actually nimeongea nao hii asubuhi na tunapanga kitu ingine mbaya, hiyo ni ya kusafisha rada mbaya sana. Wewe unajua Mistari Mbaya venye uropoka.
Mimi najua mambo yake.
Sasa hapa amekutana na stima. Sasa ni positive kwa positive tulipua negative mbaya.
Ay, mnalipuana hapo. Mimi najua ile kitu inaenda kutoka. Noma mzuka.
Yeah.
Kweli.
Naaminia Mistari Mbaya usiniangushe, Tricky usiniangushe. Hiyo doba ikuwe mbaya sana.
Hawezi kuangusha ile kitu mimi najua. Hawa si ni wanoma. Hawa si ni wanoma.
Kweli kweli. Kweli.
Nawaaminia na kazi ipigwe na bidii. Si ndio?
Kazi wenye wananijua wanaelewa kazi venye mimi hupiga kazi. Kazi zangu wasiosikiza kazi zangu, hata wewe umesikiza kazi zangu.
Nimesikiza sana.
Hakuna mchezo hapo.
Bana tu.
Hiyo ni serious job.
So katika mambo na usanii sasa tuzungumzie hapa sasa Abdaza. Mimi sitaki kuzungumzia wale wengine sababu tuko na Abdaza.
Kweli.
Abdaza, hii muziki unataka kuipeleka level gani?
Mziki tuseme tu to the next level. Pale next level ndio Mungu amejua.
Hii next level ni unajua kuna level ya Kenya, kuna level kwanza ya Western, kuna level ya Kenya na kuna level international.
Mzee, mimi nishapita Western. Mimi nishapita Western. Nilianza nikasema the most paid content creator in Kakamega. Mimi kama kuna msanii Kakamega analipwa kuliko mimi ajitokeza aseme.
Aseme kweli mimi namshinda.
Mimi ndo nimefanya music ya Deputy Governor Savula. Mimi nimefanya music ya siasa Mumias North Ward. Wale wote walikuwa wanawania kiti ya ward.
Ya MCA wote.
Nimewafanyia music zao zote. Music yenye nimejaribu kufanya ikakata kuenda ilikuwa ya rais peke yake. Na ule mwenye alikuwa katikati yake ndo alikuwa mjanja. Juu alienda aka twist muziki. So inafikia rais kama iko vingine, si mimi nimeimba.
Yeah, kwa maana ya rais nilisikia Mr. Wise ndiye alikuwa amepiga. Alafu sasa ndio sasa zile zingine za Western pia.
Sasa kuna ingine before ikuje ikuwe ya Hustler, kuna time alikuja Bungu Stadium Kakamega, kukapangwa wasanii wale wanataka kupigia president ngoma. Tukachaguliwa wasanii 15. Tukaenda interview pale, tukapiga interview, wasanii watatu tukabahatika.
Yeah. Yeah.
Tena tukakuja final. Sasa interview ya final mara pili.
Mara ya pili.
Na nikatoa wale watatu, mimi nikakuja nikapigia rais mziki.
Yeah. Yeah.
So rais yeye kufika Kakamega, naambiwa mziki yako haijakubalika.
So mimi nimekaa hivi kwa television.
Eh.
Naona beat yangu ndo inagonga na mtu anaimba ngoma ni mwingine.
Ah, mambo gani haya?
Nikashangaa ni aje.
Eh.
Lakini hata kando na hiyo walinifungulia njia juu nilimaza nikapata deal. Na ikanipea do tamu sana.
Ah. Ah, yuko fiti.
Yeah.
So, ni Abdaza ndani ya nyumba na mambo yake unaisikia ni mnoma, mkali wa wakali. Kakamega wako locked. Abdaza,
Yeah.
kuna wasanii ambao wanatoka shule sahii, nasema wanafunzi, sababu unajua bado mtu akimaliza tu form 4 bado ananuka ile wanafunzi, na kila mtu anatoka anasema, anashika mic anasema mimi ni msanii. Ni nini kitakufanya wewe ukuwe outstanding among the many wenye wanatoka shule?
Okay, hiyo pupa ya kuingia industry pia mimi nimekuja nikakuwa nayo. Ndio unapata hizi ngoma za gengeton watu wanaimba vulgar vulgar language.
Yeah.
Hiyo ni watoto wa mtoto anatoka tu huko amesikia beat, yeye anataka kuwa msanii, unaona wewe zungusha zungusha, unazungusha nini? Kaa chini, panga mambo yako. Sasa hii sisi hatutaki vitu za vulgar language. Sasa hii tunataka utupe content. Tukisikia hii ngoma tunasikia ni?
Message.
Sasa hawa watoto wanatoka shule ndo wanatuletea hizi mambo, wanafanya ngoma zetu haziendi. Wewe ukitoka shule kaa chini, kama unataka kuwa msanii tafuta magwiji kama sisi, tukwambie industry inataka hivi. Mimi nilianza muziki 2017, nikaimba mpaka 2022.
Yeah.
So nikapause mpaka 2022, sasa nimekaa 2 years. Nilikuwa tu nasoma na nimepatana na watu wengi sana industry, wameniambia fanya hivi, fanya hivi. Nimekuwa na Mulamwah, nimekuwa na Butita, wameniambia fanya hivi, fanya hivi, muziki ufanywe hivi, hii pupa uko nayo. Ndio kutokea hiyo time mpaka sasa sijatoa doba.
So ilibidi kwanza usome game.
Cool, cool game haitaki pupa. Ukikuja na pupa,
Eh?
kitu ya kwanza ngoma isikubebe, wewe ndio ubebe ngoma. Kwa mfano, Anguka Nayo.
Kweli. Eh.
Anguka Nayo ndio ilibeba wa Douglas, si wa Douglas ile kama wao walibeba ngo.
Hawa si walibeba ngoma.
So ngoma ikikubeba kama wewe msanii, utaka industry. Baada Anguka Nayo umesikia ngoma gani ya wa Douglas imeenda?
Eh, enyewe hapo kuna struggle.
So msanii ndo vitu kama hizi zisitokee. Kaa chini, panga kazi yako. Ukishapanga kazi yako, kazi yako yenyewe ndo itakutuma. Lakini kama okay, mfano Anguka Nayo, watu walikuja na Anguka Nayo na hiyo jina ndo ilibeba hao wa jamaa. So jina ikibeba msanii, wewe uendi mahali.
Yeah.
Wewe ni wa season tu na
Yeah. Ni kama ile bubble gum, bubble songs, eh? Like ni kama unaitafuna one time utamu ikiisha ni hivyo.
unaona, ikiisha wewe rusha huko.
Eh.
Lakini sasa ukijibrand kama Nyashinski, huyo ni mtu amekaa chini akajibrand.
Eh.
Huyo mtu hata akienda akitoka nje ya game kama 10 years na arudi bado atahit.
Na kweli alitoka wakiwa pale sasa.
Ndo nakwambia hawa wasanii wako ghetto, wao hit one time juu ya kukosa kupanga kazi zao.
Yeah.
Ngoma isikubebe, wewe ndo ubebe ngoma. Utaka industry sana.
So unasema like wale wasanii ambao wanatoka shule wanataka kushika mic, wapange kazi yao, wawache pupa, wawache pupa.
Wapange kazi, watafute magwiji kama sisi. Wakae chini, watafute watu wamekuwa industry. Sahii wasanii ni wengi na hata ndo maana kwa hizi shule kuna hizi vitu za cultural days wanaita wasanii nini.
Yeah.
So hizi pia zinatufunza struggles za msee. Wewe usitoke shule ukikuwa na target unaenda kuimba ngoma moja na itoke. Hiyo ni pupa ambayo inaharibu industry. So wakae chini na watafute watu wamekuwa industry kama sisi, tuwaambie venye industry iko. Struggles za industry si rahisi.
Ni noma
Na lazima ukuwe na mtu anakushika mkono ama anakupea hii njia inaenda hivi na hivi.
mkono. Yeah.
Yeah.
So like do you feel like kamba hawa vijana wenye wanatoka shule like wanaleta unnecessary competition na bado wanakuja wanapotea?
Yeah, iko. Iko. So okay, for example sasa kijana ametoka shule anataka kucompete na mtu kama Octopizzo. Unajua hao vijana wamevuta bangi sana mpaka wanaona saa mtu kama huyo hata.
Yaani ni kama ligi yao.
Unaelewa? Sasa wako na pupa fulani, unapata mtu sasa na Anaongea tu vitu ingine mpaka unashangaa huyu ni mwenda wazimu ama.
Mhm.
Na ukimwangalia ni mtu tu akikaa chini apange kazi yake inaweza kuwa mzuri.
Yeah. Yeah.
Lakini sasa ile pia pressure ya labda ulisoma na msee, kama mimi watu nilisoma nao waone vitu mimi nafanya saa hii.
Mhm. Mhm. Yeah.
So unaona ama wale wenye walikuwa nyuma yangu na waone vitu ninafanya saa hii.
Mhm.
Unajua sasa watataka kubishana na mimi sasa.
Kweli.
Na wajui hardness gani nimeenda nayo. Unaona?
Kuna challenges ndani hapo zenye hawaoni.
Challenge industry iko na challenges.
Mhm.
Unalipa producer do na anatoka na pesa yako.
Hapo hapo kwa challenge tutaongea baadaye, lakini hebu nikuulize tena hapa sasa, hapa kwa hii music sasa, unajua kuna content mingi sana zinatoka, kuna competition mingi, so like wewe sasa kama Abdaza, nini kitakufanya ukuwe bado uko top mbele ya wale wengine
Jua mafans wako wanataka nini ni kitu ya muhimu.
mafans?
Soma tu field yako inataka aje.
Mhm.
Utakuwa tu uko sawa sana.
Kweli.
Usitake kuona kenye huyo mse mwingine anafanya.
Aha.
Wewe ukibaki tu kwa sako yako na umaintain pace yako.
Yeah. Mhm.
Mimi siwezi shindana na wewe juu mimi sijui wewe uko pace gani, unaona?
Kweli.
Na kuona tu unatembea lakini sijui unafikiria ni kenye unafikiria ni wewe na saja.
Umefikiria nini? Yeah.
So kama wewe msanii, cheza tu kaa wewe, baki tu wewe tu.
Mhm.
Idea zako zenye uko nazo, hata ukishare na director wako ama mse wako, lakini huwezi share kila kitu, si ndio?
Mhm. Kweli.
Kuna tu percentage fulani utaacha. Hiyo percentage fulani ndo inajiita wewe.
Mhm.
So wewe cheza tu na hiyo.
Ah.
Alafu uelewe wase wako wanataka nini, content yako unaona sasa kama inataka nini.
Audience. Yeah.
Unaona sasa kama audience ya Stevo imeshajua sahii, si tunataka content ya tunataka short films.
Yeah. Yeah.
Huyo jamaa ako fiti hapo.
Na ana hit industry mbaya sana.
Na unaona sasa side yake ya music sasa inatoka, sasa yeye ashakuwa content creator na anaenda mbali sana.
Nilikuwa naye hivi majuzi akaniambia yeye anapiga zote, lakini muziki iko ndani zaidi, lakini mashabiki wanaona kweli content inakula sana.
Na unajua Bosire, nikwambie,
Mhm.
content creation iko na pesa mingi sana kuliko music.
Mhm. Mhm.
Mtu anapiga content na ule anaimba music hawezi mlinganisha.
Mhm. Yeah.
Content inalipa sana.
So we unapiga kwanza music, unapiga hiyo content creator na bado we ni film director. So sahi
Ndio maana nimesema the most paid content creator in Kakamega, ama tuseme tu Western, Western yote, mimi ndo nalipwa sana.
Yeah. So tuingie sasa kwa content hapo tena, ndio tutakuja kupiga challenges baadaye.
Kweli.
Kwa content unapiga content gani?
Short films kama kuna hii nimeandika inaitwa The High School Crime.
Mhm. Mhm.
Ni short film but very very interesting.
Yeah.
Nilianza kuiandika nikiwa back form 1.
Like umeandika script ama?
Iko ni script mrefu lakini short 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 short. Tamu sana. Na sasa venye mimi nimepanga na nikaona siku zangu zimefika za kuachilia kazi zangu.
Napenda hiyo spirit.
Si ndio?
Napenda hiyo spirit.
Siku zimefika.
Yeah. So like after kufanya hizi short films, we bado kuna vyenye utakuja upige sasa like ile commercial sasa unataka kutoa movie.
Ndio hiyo sasa, ndio hiyo.
Movie yote full ama like maybe
Tukae 7 hours mkiwatch kazi yangu. 7 hours.
7 hours.
Unaona sasa kama The High School Crime ni movie ingine mrefu, lakini sasa nimekuambia content creation inataka akili.
Mhm. Mhm. Yeah.
Sasa nimeicategorize kwa two places.
Mhm.
Naweza ileta kama short films na naweza iachilia full.
Tuseme ni kama kitu kama ilikuwa kama Tahidi High. So, something of the sort.
Exactly. Exactly. Juu hata venye inashutiwa,
Yeah. Mhm.
wale characters wote wanavaa uniform. Mwalimu tu peke yake ndiye avae uniform.
Oh.
The High School Crimes inaongelea mambo, ni mambo tu lifestyle ya shule.
Oh. Ile lifestyle ya high school naielewa vizuri.
Unaona sasa kitu kama hiyo inashika sana the high schoolers.
Mhm. Mhm.
So vitu kama hizo ndo unakaa chini unafikiria.
Yeah.
Si tu leo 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 uko na nyuki, leo uko wapi na kitu unafanya hakuna, na unajiita msanii.
Yeah. Mhm.
Nothing. Hautapata kitu. Industry kwanza inataka ukuwe na hii akili kabisa.
Akili. Yeah.
Utakuwa hii industry umekaa industry 10 years na mimi nimekuja industry 2 years, lakini nime study for 8 years ukilinganisha ni 10 years.
Mhm. Yeah.
So wewe umekaa 10, mimi nimekuja 2 2 na nime study 8 na kula do mingi sana kwa hii 2 years.
Mm. Yeah.
Na kula poa sana.
So tukiingilia tena hapo sasa kwa film production, bado wewe ni director nini, hebu tuonyeshe sasa, hebu tueleze sasa hapo sasa umeshatengeneza script and then sasa kuna ile kama director sasa, hebu tueleze sasa.
Yeah. Okay. So, okay, kama director nafanya na film production inajiita CJ, iko Kakamega.
Mhm. Mhm. Mhm.
But sahi nasikia watu wameachana achana.
Mhm.
So ni kama tu imevunjika.
Like
So pale kwa CJ production tuko na watu wengi, tuko na so mi nacheza upande wa director.
mhm. Mhm. Mhm.
So tuko na ule anaandika film, sitamtaja sahi, wako wawili.
Mhm. Mhm. Mhm.
Tunaandika wote, wanaleta film, wao wanaandika wanaleta, tuna analyze wote tukiwa wote.
Mhm.
Mtu akikupigia story kama we director ama nikikutumia ngoma kama we director, nimekuambia industry inataka kama uko na utajua tu hii kitu inataka hii na hii.
Mhm. Yeah. Mhm. Akili, yeah. Kweli.
So director pia ni watu wengine hufikiria ahead sana.
Mm. Yeah. So like umesema like ni kama CJ wanataka kuacha mambo na production waingie field ingine, ama kuna msee mwingine ametoka. Unajua mkiwa pamoja mmoja atoke inakuwa ni stress. Kuna mmoja ameshatoka ama?
Niliwapea deal wakaona do ni fiti, kila msee akabambuka.
Ah, sasa badala ya kuwa cemented pamoja sasa ni mtu amepata kitu sasa ni kusanzuka sasa.
Niliwapea deal wakaona, niliwapea, by the way, niliwapea deal ya walienda nini? Walienda mashindano fulani huko ya TV fulani hizo za Western.
Yeah.
Wakatoka number 2, wakatoka na prize ya 500K.
Yeah.
Kila mtu akagawana, hata kamera nililetewa kaa ina battery. Kaa ina battery nikauza hapa Kayole hapa 550 kamera Nikon 3 360D.
Eh.
Kauza hapo hapo hapa hizo hao jamaa utandika hapo Jacaranda.
We.
Na ni kitu ilikuwa imeenda.
Sasa ngoja kidogo, gig imeingiana. Imeingiana kwa sababu ya hii film. Tena mnazambaratika badala mkuje pamoja. Hii mambo gani?
Niliwapea film inaitwa Tamasha.
Yeah.
Wakaenda, nitaje hiyo TV ama siruhusiwi?
Unaweza taja tu kwani.
Aya, hiyo TV ilikuwa inaitwa Magharibi TV.
Mhm.
Wakaenda pale, ni huyu jamaa famous anaitwa Mshamba.
Mhm.
Wakaenda pale wakachapa gig, wakatoka namba 2, wakatoka na cash prize ya 500K.
Mhm. Pesa.
Na walikuwa watu 12.
Eh.
Kila mtu mfuko ikajaa.
Sasa kila mtu mtini mtini, alafu mnawacha lebo bana.
Mpaka hata wengine walienda Saudia kuosha vyombo vya juu ya hiyo pesa.
Hey, sasa kwa hiyo maneno sasa, hebu tuzungumzie zile challenges, kwa sababu hiyo ni challenge moja nimeshajua. Tuzungumzie zile challenges zenye umepata katika music industry, katika film industry na katika content creation.
Challenge number 1 ni okay, mimi tuziweke tu overall.
Yeah. Ya muziki ama overall? Sawa sawa sawa.
Challenge number 1, mimi nikiwork na msee ako juu ya age yangu, anaona mimi nikimpea advice anaona ni kama namkosea heshima.
Mm. Mm. We ni junior
Hiyo ni challenge ingine kubwa sana.
kweli.
Na unajua hizi mambo ya filamu hizi zinataka under 18, above 18, na una deal na wazee.
Mm. Mm.
Sasa kama mimi ni Gen Z na na deal na mtu ako na 65 juu ni mzee.
Mm. Mm.
Unajua sasa wazee pia utakana kwa filamu zingine zingine hizi.
Yeah.
So mzee yeye unamwambia hapa nataka uvae hivi traditionally, uvae hivi, anakuambia sisi zile enzi yetu hatukuruhusiwanga kuvaa hivi juu ya huyu mtoto ananiona hapa na hapa.
Mm.
Pia inakuwa challenge kubwa sana kwa kina watu kama hao.
Challenge moja, maybe challenge ingine tuseme.
Challenge namba 2 ni mambo ya do.
Mm. Mm.
Venye nimekuambia.
Ah, hapo kwa pesa yenyewe kila msanii hapo.
Do naye ni shida.
Mhm.
Ni shida sana. Kwanza kwa watu wangu wa Western.
Mhm.
Mtu mkipanga film production mambo ya unajua ukiwa field mpaka mnataka mkule, mnataka mambo ya transport nini.
Mhm. Mhm. Yeah.
So ukiambia kila msee labda atoe 2500, anaona hii do yote hii unataka kufanya aje?
Mhm. Eh.
Anaona hiyo pia ni big challenge.
Anaona kama ni kama wewe ndio unafaidi, sio ile project.
So inabidi kama umepiga hesabu yako inataka kila msee atoe do kama hiyo, inabidi uambie msee toa hata tuso.
Mhm. Mhm.
Lakini in the real hiyo si pesa ilikuwa inafaa itoke.
Yeah.
So inabidi wewe kama sasa wewe mwenye umetaka video hiyo itoke, uingie kwa mfuko ama ujue kenye utafanya.
Uingie udig deeper. Yeah.
Sasa kitu kama hiyo pia ni big challenge sana.
Yeah.
Big challenge sana.
Kweli kweli. Na hiyo challenge ingine pia umesema kwamba pesa imeingia, badala ya kuwa pamoja ni kusanzuka sasa, kila mtu anafunguka kivyake.
Kila msee anapambuka. Kila mtu anaenda. Ah.
Sasa wewe ni mtofauti,
Mm.
uko kwa hii music industry, uko kwa film industry, uko kwa hiyo mambo na content creation.
Mm.
Wakati sasa wewe umekuja kupata hii mapato sasa, imeingia ndio hii, kuna milioni 5.
Mm. Mm.
Wewe una plan kufanya nini? Ni kuenda maybe kuogelea hii maji ya chumvi, ama ni kuenda Maldives maybe upige mbili tatu, Zanzibar kule kule, tembe Nigeria?
Sasa unajua nikwambie
Mm.
pia hiyo ndio maana nimekuambia ukae chini uone kitu unafanya ama ukae chini ujisome.
Mm. Mhm.
Juu sasa deal kama hiyo ikiingia na umepata do kama hiyo na ufikiri, unajua ni vizuri sana ukiinvest.
Mm. Yeah.
Nimepata milioni 5 na ni invest mahali kwa mwezi nikuwe napata kama hata 50K continuously.
Mm. Mhm. Yeah.
Na mimi nimepata milioni 5 na hiyo milioni 5 naenda nayo kuoga coast.
Mhm.
Sasa unaona hapo hatuwezi patana kabisa. Hatuwezi patana.
Unajua kuna wale wasanii ambao wanasema kwamba ikishaingia tu cheki ya kwanza ndio hii 1.5 million.
Yeah.
Ah, kwanza nijipige pole pole. Wewe yuko kwa hiyo ligi?
Mi napenda raha lakini raha kama pesa inaingia.
Sio ile ya mara moja, ikuwe iko consistent.
Hapana. Sasa unaona mimi hesabu napiga saa hii.
Mm.
Hesabu napiga saa hii pia mimi kuwa na kitu kama hii.
Yeah.
Ama kuwa na kitu kama hii.
Mhm.
Ambao watu wako serious. Nipe idea nikupee idea tuke pamoja.
Kweli.
Ikuwe mrefu.
Yeah.
Ikuwe tu sawa.
Mm.
Ndo unaonanga wasanii wengi hupotea industry juu ya hizo vitu.
Mhm.
Hawataki kuinvest pesa.
Yeah.
Hawataki kuinvest kabisa, wanaogopa, wasanii wanaogopa kuinvest.
Yeah.
Hakuna kitu wasanii wanaogopa kama kuinvest. Na ndo hizi story za msanii amekufa na depression hutokea juu ya vitu kama hizi.
Yeah. Niliona Desagu.
Ah, huyu jamaa wa kina Boondocks. Unaona sasa uliona hiyo story kama hiyo.
Yeah. Kutoka
Akina X-Ray.
yeah.
Wao wanapata do wanagawana, yeye anaenda coast kuogolea na juu ya jamaa kina Odisa yako na studio yake.
Anaenda Coast kujirusha. Yeah.
Huyu una mtu kama X-Ray ni mtu ameenda, lakini sasa yeye Maddox pesa aliogelea yote anaweza enda huko majini akazitoa.
Yeah. Alisharudi ushago akili.
Akili mtu wangu.
So una encourage wasanii kwamba ikishaingia invest.
Acha pupa ya wasichana, kaa chini, pangia pesa yako.
Mm. Yeah.
Hiyo ndo kitu naweza ambia wasanii.
Mm.
Wasanii wa Kenya, wacheni pupa ya usherati.
Mm-hmm.
Kaa chini, pangia pesa yako. Hata ikiwa ni 50, hiyo 50 ikikupea 25 continuously ni pesa mingi sana.
Yeah. Mm-hmm. Mm-hmm. Kweli.
Eh.
Yeah. So hapo kwa kuinvest tuko fit. Wewe uko na plan yako vizuri, ikiingia ni hivi basi.
Hapo
So kwa zile zenye umeshapata kidogo, kuna maybe vile umewekeza, maybe umesema wewe ndio the best paid kutoka Kakamega, kuna venye umeshawekeza kwa njia ile ama nyingine.
kabisa. Kuwekeza bado hatujawekeza.
Yeah.
Kuwekeza bado hatujawekeza, tumeziweka tufikirie zaidi ya kuzifanyia.
Mm-hmm. Yeah.
Huwezi amka tu na uwekeze pia.
Mm-hmm. Lazima ukuwe na plan.
Utachomeka mzee. Utachomeka. Utachomeka mzee. Naweza invest na labda kwa mfano sasa upeleke soko kama mali natoka, upeleke soko ya kuuza kanzu kama ya 5,000.
Mm-hmm.
Utakuwa umechome. Ni pesa umeweka, ni kitu legit, lakini soko pia ikuba.
Soko inakubali.
So bado sahii nasoma soko yangu juu mimi nataka nirudi Western. Niweke huko kitu yangu kama hii, pia nikuwe na invite wasanii wakuja huko, mi nimetulia tu tunapiga story venye tunapiga hivi.
Yeah. Yeah.
Na unaona kitu kama hiyo. So pia nasoma sasa field ya huko iko aje.
Yeah.
Pia ikikataa nitasema imekataa na nirudi nyumbani, hata nikuwe nimesoma agriculture, niweke kuku zangu huko, ng'ombe zangu huko, nikae nisikie fiti, nikule do zangu.
Uangalie maybe kwengine. Yeah.
Kitu kama hiyo.
Wow. Ni Abdaza ndani ya nyumba. Abdaza,
Yeah.
where do you envision yourself 5 years from now?
Tasema aje? I can't predict, lakini mali naenda kukua ni ai, hata hao vijana naona wakipiga kelele akina Kenyan Prince, sijui Sami what. Hao vijana watakuwa wanasikia hii jina tu, kila mtu anashika kichwa ameenda.
So unamaanisha in 5 years time jina yako ndio itakuwa kusema mtaani.
Umeona, yani hata naogopa kusema juu ni shida. Hii industry inaenda kuona shida.
Shida kubwa.
Utakuwa mtu atakuwa anasikia Abdaza amepita hapa. Kila mtu anashangaa imefanyika aje leo.
So kwa industry, wewe pale kwa wasanii sasa unaangalia nani, unasema ule nikifika ile level ya huyu enyewe nitakuwa nimefika?
Kenya ama?
Kenya tu.
Mzee.
Wacha tuangalie Kenya kwanza. Huko Afrika utaniambia ama worldwide utaniambia pia, lakini tuangazie Kenya kwanza.
Hapa Kenya juu sasa naweza sema tu Kasongo juu sasa yeye ndo naona amekuwa highest content creator sana.
Hebu rudia tena.
Kasongo. Ama unaonaje huyo jamaa?
Ay, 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 ay. Hapo mimi siwezi ongea mingi kwa sababu enyewe content ni mingi hapo, lakini hapo siwezi ongelea mingi.
Ndio jamaa ana trend kila siku. Eh?
Unaona?
Wewe unaipa story ya jamaa. Huyo ndo naona labda content yake iko fiti.
Iko fit.
Iko El Chapo, content yako iko fiti.
Eh.
Huyo ni content creator mwingine msmart.
Eh?
Aya. Ushaiona content creator amechapa amebaki top for a month?
Eh?
Yaani ni yeye tu ukifungua tu simu yako ni yeye tu pale mwezi mmoja. Ama nani ameenda hivyo? Mi naona huyu jamaa. I think in the future nataka nikuwe kama El Chapo. The best of the best content creators in Kenya.
Yeah.
Mr. Kasongo.
We. Ni sawa. Ni maoni ya Abdaza ndani ya CB Media TV 254. Yes, Abdaza.
Yeah.
Tukimalizia malizia, hebu ambia mtazamaji anakupata vipi kwa social media handles.
Social media handles zote ni Abdazali, ABDAZALI.
Abdaza Ali.
IG Abdazali, Twitter Abdazali, Facebook, yeah, Facebook Abdazali.
Ambayo ni X.
Kuja YouTube ni Abdaza wa Mapedi peke yake.
Okay.
YouTube ndio Abdaza wa Mapedi, lakini TikTok wapi wapi Abdazali.
Yeah. Okay.
Yeah.
Yeah, ni Abdaza Ali. Angalia content yake pale kwa social media handles zote, mtazame kama Abdaza Ali. Pale YouTube ni Abdaza wa Mapedi. Abdaza wa Mapedi. Rudia tena, Abdaza wa Mapedi.
Abdaza wa Mapedi wao.
Yeah, ndio anaangusha mzuka pale.
Yeah.
So hebu tusapotiane hapo. Pia vile vile usisahau kusubscribe kwenye channel ya CB Media TV 254 kwa content safi safi yanayojiri katika ulimwengu wa sanaa. Yes, nani kafanya, nani kasema, hayo yote utapata hapa hapa ndani ya CB Media TV 254. Till next time, keep locked. Abdaza, thank you kwa kufika CB Media TV 254.
Yes. Nimeshukuru pia.
Yeah.
Yeah, nimeshukuru.
Sukuma kazi, sukuma kazi na sukuma zaidi.
Kazi inakuja na zimeiva.
Karibu, karibu. All the best.
Thank you.